Ratiba ya hizo ligi zote kamati imeridhia na imeazimia kwamba.
Yes, asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa Zoomer Online TV. Ni kushukuru sana wewe ambaye bado ungali uko pamoja nasi ukiendelea kufuatilia taratibu kabisa habari zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na za burudani ambazo tunaendelea kuziweka kila nyakati na kila wakati ambapo zinaendelea kutufikia kwa ukaribu zaidi. Wewe ni mwanafamilia, ni kushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, lakini pia umeweza kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa zetu. Lakini wewe ambaye hujafanya hivyo pia basi una uwezo ama una nafasi ya kuendelea kufanya hivyo ili uweze pia kuendelea kupata taarifa zetu bomba zaidi ambazo tunaendelea kuziweka kila wakati. Zaidi sana endelea kuchukua tahadhari dhidi ya COVID-19, lakini habari njema ni kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara imerudi kwa kishindo na tayari mambo yamekwisha kuanza kuiva, huku timu zote zikiendelea kufanya mazoezi katika viwanja mbalimbali, wengine wakifanyia katika viwanja vyao vya nyumbani ili kuendelea kujinoa zaidi. Na leo hii nimekusogezea taarifa mbalimbali mtazamaji wa Zoomer Online TV ambazo nitaweza kukuelezea ama kukudadavulia kwa kina zaidi. Kumbuka kwamba kwa muda mrefu tumekuwa tukisubiri ama imekuwa ikisubiriwa ratiba ambayo itabainisha sasa michezo hii ambayo imerejea itakuwa ikichezwa kwa formula gani na kwa mfomati gani, lakini pia ikishirikisha mechi gani na gani na watu gani na gani ambao wataweza kuanza. Basi habari hiyo nimeweza kukusogezea, lakini pia miongoni mwa habari ambayo nimeweza kukusogezea kwa leo mtazamaji wa Zoomer Online TV ni kuhusiana na mchezaji nyota ambaye ameweza kushindwa kusajiliwa na timu ya Simba Sports Club kutokana na pesa ama fedha kutokuweza kutosheleza ama viongozi wa Simba kushindwa kuweza kufikia dau ambalo amelihitaji mchezaji huyo ili aweze kutua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Ni yapi maoni yako mtazamaji wa Zoomer Online TV? Ruksa ni kwako kuendelea kuweka comment yako, basi nami nikujuze kwa undani zaidi undani wa habari hii ambayo niko nayo ama habari hizi ambazo niko nazo kwa siku hii ya leo. Kubwa zaidi ni kuhusiana na Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo imeonekana sasa kurejea, lakini bado watu wakiendelea kufanya mazoezi, na kikubwa kilichokuwa kinasubiriwa ilikuwa ni ratiba ambayo ilikuwa inasubiriwa zaidi kwa ajili ya kuweza kuweka bayana ni mechi gani ambazo zitatangulia, lakini kubwa zaidi pia ni tarehe rasmi ya kuweza kuanza kwa mashindano hayo ama tarehe rasmi ya kuweza kuanza kwa ligi hizo bado ilikuwa inasubiriwa, na sasa tarehe imeweza kubainishwa wazi kwamba ni tarehe ngapi na itakuwa namna gani. Basi huyu hapa ni mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo akiwa anazungumzia swala zima la namna gani ambapo ratiba hiyo itakavyoanza ili mechi zile za Ligi Kuu Tanzania Bara ziweze kurejea. Almas Kasongo.
Jambo la pili ambalo sasa kamati imeazimia ni kurejea sasa kwa ligi yenyewe, kwa maana sasa kamati ilijadili sasa kwa maandalizi haya ambayo vilabu sasa vimesharudi mazoezini, ni tarehe gani sasa ambayo ni rafiki kwa hivi vilabu kuweza kurudi na kuweza kucheza hizo mechi zao ambazo ziliahirishwa katika huo mwezi wa tatu. Kwa hiyo baada ya mjadala wa hapa na pale na baada ya kupokea taarifa ya kiufundi kutoka kwenye kamati ya ufundi, kwa hiyo kamati ikawa imejiridhisha kwamba tarehe 13 ni muda mwafaka sasa wa kuweza kuendelea na michezo yetu ambayo iliyobaki. Na michezo gani? Ni michezo ya ligi kuu kwa maana ya Vodacom Premier League, ligi ya daraja la kwanza na ligi daraja la pili. Kwa hiyo nichukue fursa hii kama mtendaji mkuu wa bodi ya ligi kutangaza tarehe rasmi ya kuanza kwa ligi yetu itakuwa ni tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2020. Jambo la tatu ambalo kamati pia liliazimia ni kuona sasa jinsi gani ambavyo ratiba ya hizo ligi zote inaweza ikatoka. Kwa hiyo baada ya kujadiliana, kamati imeridhia na imeazimia kwamba siku ya Jumapili ratiba ya ligi zote iweze kutoka ili vilabu waweze kupata na wawe na maandalizi mazuri kuelekea kwenye hiyo michezo ambayo itakuwa inaonekana, lakini pia wadau wetu wengine kama waandishi wa habari, lakini wadau wetu wengine pia vyama vya mpira vya mikoa na mashabiki wetu pia na Watanzania pia kwa ujumla waweze kupata hiyo ratiba. Lakini kubwa lilo zaidi ni kwamba tarehe 13 tunarudi rasmi pale tulipoishia, kwa maana sasa tunaanza ligi yetu. Na bahati nzuri au bahati mbaya, baada ya kikao cha management committee kwisha, kwa maana hicho kikao cha bodi, tulipata fursa sasa ya kualikwa na Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo, na kwa kweli tulikuwa na kikao kizuri, kwa sababu yale yote ambayo tumeweza kuazimia katika kikao chetu tuliweza sasa Kushare naye kama yeye sasa ndio bosi wetu na kama yeye sasa ndio mwenye mamlaka, mwenye dhamana ya kusimamia mpira katika nchi yetu, na kwa kweli ameyapokea na ametukubalia maazimio yetu hayo matatu tuweze kuendelea wakati tukisubiri utaratibu na muongozo wa tahadhari ambao umeandaliwa na kamati ya korona ya taifa uweze kutoka, ili tuweze sasa kwenda sawa na huo utaratibu na hayo maazimio ambayo sisi tumeyatoa. Kwa hiyo nilipenda kuufahamisha umma kwamba ligi yetu ya Vodacom Premier League daraja la kwanza, daraja la pili rasmi zinarudi tarehe 13.
Na mtazamaji wa Zoomer Online TV, huyo ni mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo akizungumzia namna ambavyo michuano hiyo ya ligi kuu Tanzania bara itakavyoweza kurejea, na tumeambiwa kwamba tarehe 13 basi rasmi michuano hiyo itarejea. Lakini pia ikumbukwe kwamba Almas Kasongo ameweza kusema kwamba ratiba rasmi ya michuano hiyo namna ambavyo itaenda basi inaweza kutolewa siku ya Jumapili. Hivyo kazi ni kwako mtazamaji wa Zoomer Online TV kuweza kutegea zaidi ili kuweza kufahamu ratiba hiyo itaanza vipi na ni mechi gani ambazo zitatangulia na mechi zipi ambazo zitaanza. Lakini ikumbukwe tu kabla ya kwenda kwenye mapumziko ama kwenda kwenye likizo ya lazima ya corona ama ya COVID-19 ambayo ililazimisha baadhi ya vitu kuweza kusimama, hasa vile vitu ambavyo vinahusisha misongamano ama mikusanyiko ya watu zikiwemo ligi mbalimbali, lakini pia mashule pamoja na vyuo mbalimbali. Ikumbuke kwamba klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ilikuwa ikiongoza katika ligi ikifuatiwa na timu ama klabu ya Azam FC, lakini pia Young Africa wao wakishikilia nafasi ya tatu, na bado mechi ni nyingi, hivyo mambo mengi zaidi yanaendelea kutegemewa ama yanaendelea kutizamwa. Ni timu gani ambayo itashuka, ni timu gani ambayo itapanda, lakini pia ni timu gani ambayo itashika nafasi ya kwanza, ingawa mpaka sasa inaonekana kwamba timu ya Simba Sports Club ina nafasi kubwa zaidi ya kuchukua ubingwa, lakini nafasi ya pili na ya tatu bado haijajulikana wazi ni timu gani ambayo itachukua nafasi hiyo. Sasa tutizame habari hii ambayo inamhusisha huyu beki kiraka wa klabu ya Tanzania Prison. Hapa tunamzungumzia Salum Kimenya, ambapo timu ya Simba Sports Club imeshindwa ama imeamua kufanya naye mazungumzo zaidi baada ya kushindwa kufikia lile dau ama kutokukubaliana na dau ambalo limeweza kutamkwa ama limeweza kuwekwa mezani na mchezaji huyu Salum Kimenya ambaye ni beki kiraka wa klabu ya Tanzania Prison. Amesema kuwa kinachokwamisha dili lake la kuweza kutua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi ni dau kuwa chini kuliko lile alilolihitaji. Hivyo imeonekana kwamba Simba imetoa dau dogo kutofautiana na lile ambalo mchezaji huyu Salum Kimenya aliweza kulihitaji ili aweze kuihudumia ama aweze kucheza katika klabu ya wekundu wa Msimbazi. Kimenya amekuwa kwenye sarakasi za kujiunga na Simba mara nyingi, ila mwisho wa siku anabaki kuendelea kukipiga ndani ya klabu yake ya Tanzania Prison. Lakini pia akizungumza moja kwa moja, Kimenya ambaye ana urafiki mkubwa na Nyavu kwa upande wa mabeki amesema kuwa dau limekuwa likimkwamisha ama likikwamisha dili lake kuibukia katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Hapa namnukuu, anasema nimekuwa kwenye mazungumzo na baadhi ya timu ikiwa ni pamoja na Simba, ila kinachoshindikana ni upande wa maslahi tu, maana ndo maana unaniona bado nipo hapa nilipo, wakati wa kuondoka ukifika nitatoka tu, aliweza kuelezea Kimenya. Lakini ikumbukwe pia Tanzania Prison kwa sasa iko katika nafasi ya 9 na pointi zake 41 na mabao 26, na yeye amefunga mabao 4, ikiwa ni beki ambaye anafanya pia vizuri, ni beki ambaye pia ameweza kufunga mabao ama akiongoza kwenye mabeki ambao ameweza kufunga pia mabao mengi zaidi. Lakini pia ni kushukuru mtazamaji wewe wa Zoomer Online TV ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Naomba kwa uchache kabisa niweze kupitia baadhi ya comments ambazo zimeweza kutumwa na baadhi ya wadau wetu ambao wanaendelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Ila nawe pia una nafasi ya kutuma comment yako nami nitakuwa naisoma moja kwa moja. Nikushukuru sana Like Mudi, unasema Faisali uwezo wa kucheza Simba nao mkubwa sana, ila kikosi cha Simba wanajua kusajili wachezaji kwa wingi tu, ila hawawachezeshi. Sasa mchezaji kila gemu kukaa juu, wanaumia sana. Asante sana kwa ujumbe wako mzuri. Lakini pia nikushukuru wewe unaitwa Fawihu Abdul.
Wewe unasema kama ni kweli bado fresh. Wewe umetoa komenti yako kwa habari ambayo inamhusisha Okwi na huenda akarejelea tena katika klabu ya wekundu wa Msimbazi. Lakini pia nikushukuru Mkambala Mkambala, wewe unasema Shibobu fanya kweli, maana na kumisi sana kwa mambo yako ukiwa uwanjani, fanya mazoezi kwa nguvu. Ndivyo ambavyo umeweza kusema. Lakini pia nikushukuru wewe unaitwa Ahmadi Samba, wewe umesema Ahmadi Simba, umesema sawa, ajibu nenda kasafishe nyota na kutakia kila la heri. Wewe umeweza kuzungumzia swala linalomhusisha Ajibu na namna ambavyo ameweza kuhusishwa ama kushirikishwa na timu ya Young Africa kwamba huenda akatimukia huko. Lakini pia nikushukuru Shabani Ramadhani, unasema gudi, wewe umeandika tu namna hiyo. Lakini pia nikushukuru Peter Arnoldi Kakumi, wewe umeandika kwani mbona yuko vizuri. Wewe umeweza kuzungumzia swala zima hili ambalo linamhusisha Meddie Kagere pamoja na GSM pamoja na Mo Dewji, vile ambavyo wamekuwa wakitunishiana misuli kwenye kujitahidi kuangalia namna gani wanaweza kusajili wachezaji pale dirisha litakapofunguliwa. Lakini pia nikushukuru wewe unayeitwa Joseph Gomalo, wewe unasema baada ya kupoteza mechi ya Yanga nilijua Simba haita improve kutokana na kwamba kocha hajui mpira na Simba hii hata walete wachezaji wa kutoka wapi haiwezi fika popote kwenye mashindano ya kimataifa. Moja, Simba haina kikosi cha kwanza cha kuchezesha mechi ngumu. Mbili, Simba haina mpango wa kujilinda inapocheza na timu ya ugenini. Tatu, wachezaji ambao hupigania mpira kama vile Mzamiru, Fraga, HD hawatakiwi kuanzia benchi. Hao waliotakiwa kuanza kipindi cha kwanza siku ya Yanga, tukumbuke Yanga hawaifikii hata chembe TP Mazembe. Tunategemeaje kushinda klabu bingwa? Kahata na Chama wasubiri kuremba ushindi, kwani hao ni wasindikizaji na sio wakabaji. Ajibu hana kosa, ni kocha anashindwa kumtumia vizuri. Tuache kuabudu rangi za makocha. Kocha wa Simba hajui kufundisha wala kusoma mchezo, akafanya mabadiliko yatakayo takiwa. Tuache siku zote kuamini wazungu. Asante, komenti yako ni ndefu kweli kweli. Basi kutokana na muda, basi naomba nikushukuru sana we Joseph Gomalo kwa kuweza kutuma komenti yako nzuri ukielezea hisia zako, namna ambavyo pia unahisi kwa habari ya timu ama unahisi kwa habari ya kocha wa timu ya Simba Sports Club. Nikushukuru sana mtazamaji wa Zoomer Online TV, wewe ambaye umechukua muda wako ama umetenga muda wako kwa ajili ya kuendelea kutufuatilia na kuendelea kusogea ama kuwa karibu na familia hii ya Zoomer Online TV. Wewe ni mtu wa nguvu, ni mtu wa maana sana na ni mtu poa sana kwetu. Lakini pia wewe ambaye hujasubscribe, basi nikuombe kwa moyo wa dhati unaweza kufanya hivyo ili uendelee kupata taarifa zetu moto na bomba ambazo tunaziweka kila zinapojiri. Nikushukuru sana, lakini endelea kuchukua tahadhari dhidi ya COVID-19. Tuma komenti yako nasi tutakuwa tunazisoma moja kwa moja. Lakini wewe ambaye sijasoma komenti yako basi usijisikie vibaya, lakini next time nitakuwa naisoma komenti yako. Asante, kuwa na wakati mwema.